Vipi hali mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, natumaini usalama na umzima wa afya kabisa. Yes, anakuja jioni ya leo kuweza kuhabarisha habari yenye ukweli na uhakika ndani yake. Natumaini uliweza kukaa hapo hapo ili mradi uweze kupata kile kinachoendelea kulingana na msiba wa Brother Monka. Ni kwamba kwa siku ya leo wameweza kuahirisha kwamba hataweza kuzikwa tena cause mwili wake ulikuwa nje ya kambi, na hivyo basi katika ratiba zote za kuweza kutoa kule mpaka kufikisha mahali hapa kambini, kwa zimekuwa na long time au imekuwa na process nyingi sana ambazo zimefanya kwamba mwili wake uweze kubaki hapo, au ukija unaweza ukafika usiku, ili mradi kwamba kesho mida ya asubuhi, mida ya saa 4 unaweza ukazikwa. Cause kama unavyoona hapo watu walikuwa wameshajipanga, maana walikuwa wamesema kwamba muda wote wanaweza kazika, maana ni dini ya Kiislamu hawahalalishagi, lakini kutokana na mazingira hajakaa poa, ndio maana wameamua kwamba waweze kufanya siku ya kesho. Na utaona hapo watu walikuwa wameshajiandaa nini kila kitu, watu walikuwa wameshakuwa na process zote za kuweza kumzika, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo. Kwa nakuomba kwamba usitoke hapo hapo, kwa sababu Mbavu TV itakufanya uweze kupata video zote full za mazishi na pia update zingine ambazo zina stories zenye kusisimua, stories zenye za kitaa, story yaani aina zote unazipata pata hapa Mbavu TV. Kwa nakuomba kwamba uzidi kuishi hapo hapo ili mradi uweze kupata kile ambacho wanasema moyo unapenda. Nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea vitu konki kama hivyo. Kwa nakuomba kwamba ishi hapo hapo uweze kupata namna yoyote kile roho inataka. Na cha kufanya ni kwamba uweze kuacha comment yako hapo, na pia ukicomment kupitia ile nchi uliopo itakuwa ni unyama zaidi sana, tuweze kujua kwamba tunafuatiliwa kutoka wapi, unatokea wapi, labda kwa kile ambacho tumeweza kukifanya, labda umeweza kujifeel vipi, kimeendaje, kitu kama hicho.
Inawezekana kama kesho mida ya asubuhi sana, maana wanazika mapema.
Ukiacha comment kama na hiyo, tutaweza kuona kwamba kazi yetu inaendaje na wadau wetu wanapendelea kitu gani.
Eh, asubuhi sana.
Na kuomba kitu kama hicho.
Okay.
Na kitu kingine usisahau kwamba kesho ndo mida ya asubuhi saa 4 ndo atakayozikwa.
Haina shida.
Kwa hiyo nitakurushia update zote ni hapa hapa Mbavu TV.
Kesho sasa. Sasa nchina tena.
Ishi kijanja zaidi sana na Mungu akubariki.